Tour ya Ruto nchini Kenya, unaona kama itakuwa na faida yoyote? Mimi vile nimeipima, nimeona itakuwa ya kuchapana, kuharibiana majina, na itakuwa ya kugawanya Wakikuyu ndio aweze kupenya 2027. Kwa nini? Alisema Riggy G alimuitisha 10 billion ndio Riggy G asimfanye kuwa one term president. So hii tour ilikuwa inalenga kuchomea picha Riggy G kwa sababu anasema ati Riggy G aliambia wabunge wasipompigia magoti ati wataenda nyumbani wote, na hicho ndicho kilikuwa kiini kilichosababisha Ruto amfanye Riggy G aende nyumbani. Swali, Riggy G alikuwa analazimisha wabunge wampigie magoti kwani yeye ni Mungu? Kwani Riggy G alikuwa Mungu? Hmm? Haya, mbona hukueleza ni kipi kilikuwa kifanyike ndipo wabunge waweze kupigia Riggy G magoti? Hiyo haukueleza. Alafu kitu kingine, mbona wewe Ruto hukuwa unataka maswali kutoka kwa wanahabari? Ulikuwa unawaambia ngoja nimalize, ngoja nimalize, na kwa sababu wanakuheshimu wanakupatia hiyo nafasi. So kitu cha pili, ni wapi mlikaa chini mkabonga na Riggy G mkafika 10 billion ndio muweze kununua Wakikuyu? Haya basi, kama basi Riggy G alikuitisha 10 billion ili asikufanye one term president, baba vile amekuja hivi, umeweka kwa akaunti yake pesa ngapi ndio mform broad based government? Ya Riggy G umetuambia, ya Raila nayo Mkenya amegharamika kivipi ili baba umwingize kwa mfuko? So ni kusema Raila alikuitisha half a billion ndio 'cause unaona ni kama uliona ya Riggy G ni mingi, basi ya baba ilikuwa ni ngapi? Pia hiyo tungependa kujua. Yes. So alafu sasa nikuulize, si kama wewe Uhuru alikuvumilia, mbona haungevumilia Riggy G mpaka 2027? Yes. So kumbuka wewe mwenyewe ulisema ati Wakale wako na shida na Wakikuyu. Eh? Wakale wako na shida na Wakikuyu na unataka kuingia kwa cheo ndio usort that problem. So kusort that problem ni kuwatoa kwa cheo. Ati unalea Ndindi Nyoro kisiasa, my friend, mnyanyasaji kama wewe unataka akuje akuwe president atunyanyase kama wewe? Okay, unataka kuniambia umemfunza jinsi ya kufanya payslip zetu zipige nduru? Umemfunza kufanya miradi ya affordable housing ambayo hatujui ni nani inafaidi. Ndindi Nyoro anajua kunyorosha mambo Kiharo. Sasa na wewe unajifanya ati wewe ndio unamlea. Umemfunza kuita watu Primitive. Umemfunza Ndindi Nyoro kuambia watu ati Kenya kuna pepo la kupinga chochote. Kama huko ndiko kulea, heri uachane na mtoto wa Murang'a. 'Cause huwezi funza mtoto wetu matusi wakati mtoto wetu anajua kuangazia maendeleo. Sasa hebu jiangalie, wewe ni baba wa aina gani kisiasa? Popote uendapo, watu wanapiga nduru. Chochote ufanyacho hakifurahikiwi na Wakenya, 'cause wamejua wewe ni mkandamizaji na mnyanyasaji na hakuna kizuri unachokifikiria isipokuwa kupora na kufinyilia Wakenya. Hata usemacho kinapingwa tu. Si ulisema ati majani inanunuliwa Sudan? Bila kupoteza wakati, Sudan ikajitokeza ikasema hainunui majani ya Kenya, na hata tu sio majani, chochote kitokacho Kenya, Sudan hawataki kukisikia. Umeenda Meru, umewadanganya tutatafutia soko ya miraa, ati utaondoa cartels. Alafu mbona nasikia unalipa watu elfu, unadanganya watu wakuje kwa mikutano yako ati watalipwa 3,000 3,000 kila mtu. Alafu baada ya watu wamekuja kwa mkutano, hauwalipi. No wonder kuna msemo unaosema Ruto lies all the time and all the time Ruto lies. So hakuna kizuri kitatoka kwa tour yako ya Mount Kenya. Badala yake kutafufuka vikundi haramu kama Mungiki, na huko kwenu utavuruga Sabaot Land Defense Forces waamke, wafukuze Wakikuyu. Ati ndio ushawishi hizi kabila zingine zitenge Mkikuyu. Mimi sitakwambia ushindwe na ulegee, lakini ajenda yako this time haitakula. Sasa ati Riggy G alianzisha vita na wabunge na ulijaribu kujifanya ati uliwaita wa reconcile. Where is the evidence? Si hata basi ungecheza video, tukiona ndio tukuamini, ndio tusikuite majina kama vile watu wanakuitaita hapa, Kaongo, Kasongo, El Chapo na majina mengine mengi. So juzi kijana yako amesema freedom yetu ya kujiexpress ikuwe controlled, ati ndio taifa liwe linaelekea na mwelekeo mzuri, ati tumelewa, tuko na mental health issues. Juzi ulikuja pia ukatuita wajinga kwa sababu hatutaki mifugo yetu idungwe masindano zenye hatujui zinatoka wapi. Alafu unasema Kenya inaendelea vizuri. Kusema ukweli, Kenya haiendelei vizuri na lazima uende. Wakati utafika, na tumeshachoka, si ati tutachoka, tumeshachoka na wewe. Ni vile sasa hatuna nguvu. Tunajua uko na upanga. Upanga ambao ulitumia kuua maGen Z. Upanga ambao utatumia kuua watakao kupinga 2027. Upanga utakaotumia kuclear IEBC after wameshachaguliwa na wamekosa kukutangaza wewe kama second term president.
Hiyo najua hiyo ina run kwa akili yako saa hii, na kama hairun itarun 2026 kampeni ikianza. Saa hii IEBC isipotengenezwa, ati wewe bado utakuwa president. My friend, okay, unaweza fanya vile unataka. Kwa sasa katiba iko mikononi mwako, upanga uko mikononi mwako, lakini ujue siku zote aliye juu mngoje chini. Sio mimi nilisema hayo maneno, ni Mswahili, na ili ayaseme kuna kitu aliona. So mpanda ngazi hushuka. Chunga usigonge ile ngazi iliyokupandisha huko juu. Ile ngazi iliyokupandisha huko juu ni Wakenya. Wakenya wakikufa wote, utaongoza nani? Kuharibiana majina sio siasa nzuri, siasa mbaya, maisha mbaya. So we enda tour yako, beba mbogi yako, ifanye vile itafanya, irape wamama wetu huko Mlima Kenya. Na wamama ni wazuri tu na watajitokeza tu. Danganya watu utawalipa kwa mikutano yako watokee, uonekane ati uko na umati na kumbe hauna. So mambo ni matatu, ulitukataza kutumia hiyo msemo, tukuunge ama tuuawe, tukuunge ama utumie jeshi. Si wameanza kuongea na si nasikia kuna order bado haijakuwa revoked. We, my friend, state of emergency ni kama inaweza kuja ikuwe kama vile corona ilikuanga, ati by 6 mtu ako kwa nyumba. Itakuwa hivyo 2027. Hiyo ndio uoga yangu. Na hii siasa za kuharibiana majina vile tumeanza kuharibiana hivi. Haya basi, tuonane.